Kuna chochote kinaibiwa.
Na waziri wa ardhi Alice Wahome ametoa onyo kali kwa wanaohusika na unyakuzi wa ardhi za umma, akisema serikali haitawasaza hata mmoja. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shule mpya ya Thindigua katika kaunti ya Kiambu, waziri huyo amesema operesheni ya kuorodhesha na kurejesha ardhi za umma zilizonyakuliwa imeanza rasmi, huku maafisa wa utawala wakitakiwa kuwajibika ipasavyo. Mwandishi wetu kutoka kaunti ya Kiambu, Kimaku Chege, anatuarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa madarasa mapya katika shule ya Thindigua Comprehensive School, kaunti ya Kiambu, waziri wa ardhi Alice Wahome alitoa onyo kali kwa wanyakuzi wa ardhi ya umma.
The grabbers of our public utility properties on notice. It doesn't take matter how long it takes. Haijalishi wewe ujue kama you are working and sitting on a public property, one day mkono ya sheria ya serikali will find you where you are. Wewe jenga ghorofa tu.
Wahome akithibitisha kuwa operesheni ya kutoa ardhi ya umma iliyonyakuliwa imeanza rasmi na amewaagiza makamishna wa kaunti pamoja na machifu kuorodhesha vipande vyote vya ardhi ya umma vilivyo katika maeneo yao, hasa vile vinavyoshukiwa kuwa mikononi mwa watu binafsi au makampuni.
Every county, and they must listen to me, all our county commissioners should call urgent meetings pamoja na elected leaders, wakubaliane kutabulate list, genuine list, na pale wako na doubts nitatatua, waniletee list hizo, tuanze process za verification na kurudisha ardhi ya umma.
Kauli hiyo inajiri kufuatia malalamiko ya wakazi wa Thindigua kwamba maeneo ya umma ikiwemo yale ya upanuzi wa shule na huduma za kijamii yametwaliwa kimya kimya na wastawishaji wa kibinafsi.
Lakini Thindigua katika hizo shule zote tatu, hapa tuko na shida ya mashamba. Waziri, vile vile ukituruhusu, tungetaka kuomba appointment kwako, kwa sababu kuna mashamba iliweza kunyakuliwa, mashamba ya umma ambapo watu wengi waliweza kutupeleka kotini, na unajua jinsi koti kabla iweze kuamua hizi mgogoro ya mashamba inachukua muda.
Is the one that we had written to the National Land Commission over the public utility plots that have been acquired by the individuals, because we feel there is room in law to have this reverted to the community.
We have a huge challenge of public land in Kiambu. And because of the value of land here, there's a lot of grabbing.
Hata hivyo, Waziri Wahome amesema suala la unyakuzi wa ardhi ya umma litapata suluhu ya kudumu iwapo mipango yote usajili na usimamizi wa ardhi itawekwa chini ya mfumo wa kidijitali.
But it's not, we are not yet there. We shall reach there when we complete digitization and digitalization of all our land records in the country.
Kimaku Chege, KTN, kaunti ya Kiambu.
Naam, kutoka Kiambu.